الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا ارحم الراحمين. اما بعد، اخوه الاسلام والايمان، احباب رسول الله، احييكم بتحية الاسلام، تحية اهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، الا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اما baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado katika jiji la Tanga, jiji la ukarimu na wakarimu, na leo tukiwa ndani ya Masjidun Nur hapa barabara ya 14. Anwani ya muhadhara wetu kichwa chake cha habari kinasema hadha qalbu nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huu ndio moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walau kwa ikhtisari ma baina al-maghrib wal-isha, tukumbushane namna moyo wake ulivyokuwa, na tukumbushane kupitia katika mafundisho sahihi ya Qur'ani na Sunna. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bahrun amiqun la sahila lah, ni bahari kubwa yenye kina kirefu, bahari isiyokuwa na kikomo, bahari isiyokuwa na mwisho. Hata wakiamua wasemaji wote wa duniani wakaanza kumsemea, wakaanza kumzungumzia, wasemaji watakwisha, maneno yatakwisha, na hata waandishi wakiamua kumwandika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karatasi zitakwisha, kalamu, wino zitakauka, hawatoweza kumpa haki yake walau hata kwa 1%. Tunachofanya ni kudonyoa donyoa na kuchuma maua machache katika bustani kubwa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Shuaib Al-Arnaut katika kitabu chake kinachojulikana kwa jina la Takhrijul Musnad Lishuaibi Al-Arnaut, ukurasa wa 3600, Na al-Imamu Ahmad katika Musnad ukurasa wa 3000, na al-Imamu Tabarani pia katika Al-Awsat ukurasa wa 118. Maulama hawa wamenukuu katika vitabu vyao maneno ya sahaba mkubwa kabisa Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah alikuwa akipenda kusema, inna Allaha ta'ala nadhara fi qulubil ibad. Allah subhanahu wa ta'ala siku moja alitazama nyoyo za waja wote, alizipitia nyoyo za waja wote, alizikagua nyoyo za waja wote. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubil ibad, akakuta moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo moyo ulio bora kabisa kuliko nyoyo za waja wote. Fastafahu linafsihi, hapo ndipo Allah akamchagua rasmi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa ni mtume wake wa mwisho. Fabtaathahu birisalatihi, na akampa risala yake, ujumbe wake na utume wake kwa ujumla. Thumma nadhara fi qulubi al-ibadi ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kisha Allah akatazama tena nyoyo za waja baada ya moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawajada quluba ashabihi khayra qulubil ibad, akakuta nyoyo za masahaba zake ndiyo moyo zilizo bora kabisa kuliko nyoyo za waja wote baada ya moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Faja'alahum wuzaraa nabiyihi, hapo ndipo Allah akawachagua kwa maksudi kabisa masahaba kuwa mawaziri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yuqatiluna ala dinihi, na wakawa wanapigania dini ya Allah jalla fi ulah, na kuhakikisha dini hii inapata kusonga mbele, na wakamuunga mkono Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kabla ya kuwasomea aya ya Qur'an inayotuelezea moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna ulivyokuwa, hebu pokea hadithi hii iliyo sahihi kabisa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa, ayu nnasi afdal, ayu nnasi afdalu ya Rasulullah, ni nani katika watu walio bora kabisa? Akasema, makhmumul qalbi saduqul lisan, makhmumul qalbi saduqu lisan, Mwenye moyo ulio mahmum kwa khe, saduqul lisan, mwenye ulimi wenye kusema ukweli. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, alimna saduqal lisan, huyu saduqal lisan, mkweli wa maneno, tumekwisha jua maana yake. Fama mahmumul qalbi, mahmumul qalbi ni nini? Ni kitu gani? Ni nani huyo mwenye moyo mahmum? Akataja sifa kadhaa za moyo wa sawasawa, moyo wa mtu aliye bora kabisa katika waja wa Allah. Akasema huwa taqiyu annaqiyu alladhi la ghilla fihi wala hasada wala baghdha. Moyo ulio mahmum, mosi, sifa yake ya kwanza, huwa taqiyu, moyo uliojaa ndani yake ucha Mungu. Annaqiyu, moyo ulio msafi, mtukufu, mtakatifu. Sifa ya pili. Sifa ya tatu, alladhi la baghya fihi, moyo usiojua dhulma. Sifa ya nne, wala hiqda wala hasada, na ni moyo usiojua hiqdi, vifundo na hasad kwa ujumla. Huu ndio moyo ulio mahmum, na mtu bora kabisa ni yule ambaye ni saduqul lisan, mkweli wa maneno, mahmumul qalbi, mwenye moyo wenye sifa, mwenye moyo uliokuwa mahmum. Na moyo mahmum, mosi tumesema una nini? Ucha Mungu. Pili tukasema una nini? Usafi. Tatu tukasema nini? Hauna vifundo, haina, haijui dhulma, haina dhulma. Nne, haina vifundo, chuki binafsi. Tano, wala hauna au haina hasad, hauna hasad. Sasa moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ulikuwa moyo kama huu na zaidi ya moyo kama huu. Njoo sasa upokee tabia ya Mtume Muhammad, moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya suratu Ali Imran, akimzungumzia mtume wake, akimzungumzia kipenzi chake, akimzungumzia mteule wake, akizungumzia tabia zake, akizungumzia akhlaqi zake, akizungumzia moyo wake, undani wake, akasema katika aya iliyo maarufu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah umekuwa laini kwao. Kwa sababu za rahma za Allah alizozishusha kwako, alizoziweka kwako, na ndio maana ukawa laini kwao. Moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndo huo wa Bwana. Walau kunta faddan ghalidhal Qalbi lanfaddu walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Na lau ungelikuwa mkali, lau ungelikuwa una maneno makali, lau ungelikuwa una maneno machafu, ghalidha alqalbi, moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, bila ya shaka wangelikukimbia. Aya hii tunapaswa sisi mashekhe kuizingatia na kuifanyia kazi kabla ya hata wanafunzi wetu na wafuasi wetu. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kwa sababu za rahma za Allah alizozijalia ndani yako, kutokana na rahma za Allah alizojalia ndani yako, linta lahum, ukawa laini kwao, moyo laini. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno makali. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno machafu. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa na maneno yenye ukakasi. Ghalidha alqalbi, moyo mgumu usioingilika, usiokuwa na huruma, usiokuwa na mahaba, usiokuwa na upendo. Lanfaddu min haulika, basi wangelikukimbia na usingewaona pembezoni mwako. Moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ulikuwa ni moyo laini kwa watu wote, moyo mkubwa, moyo wenye ustahimilivu, uvumilivu, subra, moyo usiokuwa na kisokorokwinyo, moyo usiokuwa wa korosho. Korosho si mnaijua kawaida yake ikoje? Imenyooka, umepinda? Imepinda, imenyongorota. Inazaliwa na mwenzake mmoja anaitwa nani? Bibo. Bibo limenyoka, korosho limepinda. Wanazaliwa pamoja, wanaiva kwenye mti. Bibo limenyoka, juu kidogo nyembamba, chini kidogo nene. Korosho tangia anazaliwa imepinda, inaiva imepinda, imedondoka chini imepinda, itie jikoni chome moto imepinda, unaitia mdomoni unaitafuna, anadai bado mzee korosho kanyongorota, amepinda. Anaingia tumboni amepinda, mpaka atakwenda kaburini amepinda. Si anaendaje kaburini? Si umekula wewe, si umetoa uchafu, si umeshaenda, haupo tena. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hivyo, moyo msafi, moyo laini, moyo usiokuwa mgumu, moyo wenye kupokea watu wote, moyo mkunjufu. Moyo wake peke yake tu hauwezi kuelezeka. Kisha Allah akamwambia fa'fu anhum, basi wasamehe pindi wanapokukosea. Wastaghfir lahum, na waombee msamaha kwa Allah. Washawirhum fil amr, na shauriana nao katika majambo. Usiwe dikteta, Kama kuna kiumbe duniani hastahiki ushauri wa mtu, yuko right kwa 100%, hapindi, hajawahi kupinda, hakosei, hajawahi kukosea, ni mtume wetu Muhammad. Allah si alisema ndani ya suratu Najmi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anaongozwa huyu bwana, haropokwi hovyo, hasemi kutokana na matamanio ya nafsi yake, na kila anachokisema kinatoka kwa Allah jalla fi ula. Pamoja na hayo, Allah anamwambia washawirhum fil amri, washirikishe katika majambo, shauriana nao katika majambo, wafanye wahisi ni wenzako, jishushe katika levo yao. Washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukisha azimia songa mbele na mtegemee Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika ya Allah siku zote anawapenda wale wenye kumtegemea. Ikiwa moyo wake ulikuwa ni moyo wake tulisema ulikuwa hamupo tena na mimi, moyo wake ulikuwa laini, si ndio? Maneno yake yalikuwa maneno laini, maneno mazuri. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu za rahma za Allah umekuwa laini kwao. Walau kunta fadhan, lau ungelikuwa una maneno mabaya, maneno machafu, maneno yenye ukakasi, maneno yenye kujeruhi, ghalidha alqalbi, ungelikuwa una moyo mgumu, lanfaddu min haulika, wangelikukimbia, wasingelikuzunguka pembezoni mwako. Ulamau da'wa wanasema dai, mwalimu, mlinganiaji, moja ya sifa anazopaswa kujipamba nazo awe ana maneno mazuri yasiyokuwa na kero ndani yake, yasiyokuwa machafu, yasiyojeruhi, moyo uliokuwa mwepesi laini. Walidhalika al-aslu fi ad-da'wati al-linu, asili ya da'wa ni kutumia uslubu, mfumo ulio laini na sio mfumo ulio mgumu. Na wanatuambia ulamau da'wa, ad-da'watu tawqifiyya wa laysat ijtihadiyya. Asli ya da'wa ni tawqifiyya. Nini maana tawqifiyya? Tawqifiyya maana yake da'wa ni mfumo maalumu unaotakiwa kutekelezwa kama tulivyoagizwa na Allah ndani ya Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya Sunna. Hii ndio da'wa. Na da'wa, njia za ulinganiaji, asalib ad-da'wa, kuna uslub ad-da'wa na kuna suluk ad-da'wa. Uslubu ad-da'wa ni tawqifiyya, mifumo, namna ya kulingania ni utaratibu maalumu tulioelekezwa na kufundishwa kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Nitakupeni aya mbili zinazothibitisha kwamba da'wa asli yake ni maneno laini na sio maneno yenye kukimbiza watu katika da'wa. Nenda mwishoni mwa suratu An-Nahl, sikiza Allah anasemaje: Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana. Ud'u Ud'u, lingania, ila sabili rabbika, katika njia ya Mola wako mlezi, bilhikmati. Kwa nini? Kwa hikma. Sawa. Atatokea mtu atakwambia moja ya maana za hikma, wad'u shay'i fi makanihi, kuweka kitu katika pahala pake. Akiwa anatafuta uchochoro wa kujeruhi watu na kutukana watu na kukimbiza watu na kuwakashifu watu. Tutakwambia alhikma ina maana nyingi. Maana mojawapo ndo hii, kuweka kitu katika pahala pake. Lakini mimi niache hii, njoo neno la pili, wal mau'izati alhasana. Nyinyi wenye kujua Kiarabu ni tafsirieni wal mau'izati alhasana, maana yake nini? Qur'ani tukufu inatutaka tunapolingania tulinganie katika njia ya Allah kwa hikma na mawaidha mazuri, sawa. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Ita, lingania katika njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha mazuri. Hamjawahi kusikia mawaidha mabaya? Hamjawahi kusikia? Wewe mwenye mawaidha mabaya, mawaidha haya umeyatoa wapi? Aya gani iliyokuambia wape mawaidha viumbe wa Allah kwa uslubu mbaya? Aya gani iliyokuambia waite na walinganie waja wa Allah kwa mfumo ulio mbaya? Aya, kipengele kinachofuata, wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nao kwa njia iliyo nzuri zaidi. Hata mjadala, hata munakasha, fanyeni munakasha kwa njia iliyo nzuri zaidi. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, kwani hakika ya Mola wako mlezi yeye ndiye anayejua ni nani aliyepotea katika njia yake. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, naye ndiye anajua zaidi ni nani aliyeongoka. Asli ya da'wa kama tawqifiyya, maana yake asli ya mawaidha ya lazima yawe mazuri. Tumeelewana Waislamu? Mawaidha yasiyokuwa mazuri, yasiyotumia hikma, yasiyotumia mfumo ulio mzuri, mawaidha haya hayako chini ya mafundisho ya Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Twende katika suratu Taha, tumsikilize Allah alivyomtuma Musa na Harun kwenda kwa Firaun. Asalibu da'wati tawqifiyya walaysat ijtihadiyya. Firaun si mnamjua? Musa alimwambia nini? Allah alimwambia idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra, alafu fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Musa anamwambia njoo nikuongoe katika njia ya Mola wako utakasike. Kakataa, kaleta kiburi. Mwisho aliwakusanya, aliwaita wa Masri na akawakusanya katika kiwanja, akawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu mkuu. Katika aya nyingine anaambia wana wa Israeli, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, hakuna Mungu mwingine zaidi yangu mimi, hamuna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Musa na Harun kwenda sasa kumlingania. Billahi alaikum, mtu aliyetakabbar akaita Ipa kisogo da'wa ya Allah kupitia Musa na Harun, akafanya aliyoyafanya, akadai kwamba yeye ni Mungu mkuu, akamwambia watu wake, mimi ndio Mungu, hamuna Mungu mwingine zaidi yangu. Anatumwa Musa na Harun kwake. Sikiliza Allah anamwambia nini? Idhhaba. Hii ni suratu Taha. Ya kwanza anamwambia idhhab ila fir'auna innahu tagha, akasema qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akaomba ombi, alafu waj'al li waziran min ahli haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Kwenye aya nyingine akasema wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Ya Rabbi, mimi ulimi wangu mzito, sina ufasaha. Harun ana ufasaha kuliko mimi, ni support kwa Harun, mpe unabii, mpe utume. Harun Allah anamchagua kuwa ni mtume. Allah anatumia sigha ya muthanna, anamwambia idhhaba, alifu ya nini? Ya muthanna. Wanafunzi wenzangu wanajua almuthanna yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya. Sawa jamani? Idhhaba, alif ya muthanna, nendeni sasa wote wawili, ila fir'auna, kwa Fir'aun, innahu tagha, hakika yake amechupa sana mipaka. Mkamfanyaje? Mkamnase vibao, mkampe za uso, mkampige mapanga. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Fir'aun, hakika yake amekwisha chupa sana mipaka. Faqula, alif ya muthanna bado inaendelea, kwa pamoja mwambieni. Faqula lahu qawlan layyina, kwa pamoja mwambieni maneno laini, mpeni maneno laini. Wakasema maulama, idha kana fir'aunu alladhi qala ana rabbukumul a'la istahaqqa alqawla al-layyina fama balu man yaqulu subhana rabbiyal a'la. Waislamu kwa pamoja na mimi, ikiwa Fir'aun aliyesema mimi ndio Mungu mkuu, Allah anamwambia Musa na Harun yote tisa, nendeni mkamlinganie kwa uslub mzuri, mpeni maneno laini. Fir'aun aliyedai uungu, Allah anamwambia Musa na Harun, Fir'aun aliyedai uungu amestahiki kupewa maneno laini kwa maelekezo ya Allah, mpeni maneno laini. Niambie, Muislamu mwenzio anaiswali kwa siku mara tano na akawa anasema katika sijda subhana rabbiyal a'la, nani anastahiki kupewa maneno laini? Nani? Muislamu mwenzio. Walidhalika katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, sahaba mmoja anakuja kwa Mtume anamshtakia imamu wake, sema ya Rasulullah, mimi na tatizo, nachelewa kwenda msikitini alfajiri. Yani usahaba anazubazuba hivi nje. Vipi? Anasema imamu anatupigisha ndefu hatari. Mtume akakasirika, akaghadhibika, akatoa mawaidha. Miongoni mwa statement zake akasema, inna minkum munaffirin, hakika miongoni mwenu mupo ambao mnawakimbiza watu katika dini ya Allah. Huko Mtume alihisi amehukumu kwamba ni kukimbizwa katika dini. Mimi nikuulizeni swali moja muhimu sana. Ma hadafu ad-da'wa? Ma hadafu ad-da'wa? Nini hadafu ya da'wa? Nini malengo ya da'wa? Wewe ni dai, malengo yako kulingania nini? Unalingania watu ili Uwaokoe na adhabu ya Allah. Si Mtume alimwambia Ali, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri an-na'am. Allah akimuongoa mtu mmoja kupitia da'wa yako ni bora kwako kuliko ngamia mwekundu. Ndio akasema mmoja katika watu wa da'wa, inna ad-da'iyata kat-tabibi yasifu ad-dawaa lilmaridi ala qadri ad-da'. Dai anatakiwa kuwa kama nani? Kama daktari. Daktari siku zote humpa mgonjwa dozi inayoendana na ugonjwa wake. Uongo kweli? Hata dawa za antibiotic daktari akikupa sana siku 5 au 7 hawazidishi. Wakasema tena watu wa da'wa, an yakuna hammu da'iya kaifa yaqdi ala almarad wa laysa ala almarid. Mlinganiaji, dai, mwalimu, hamu yake, ghamu yake, anatakiwa target yake ni vipi naweza kuondoa ugonjwa huu na sio vipi naweza kumuondoa mgonjwa mwenyewe. Ni madai wangapi tulionao leo, badala ya kuondoa tatizo alilonalo muumini wake au waumini wake, anawaondoa waumini wote, anawakata vichwa. Hata daktari wa yes no mzungu kala fenesi, wakati mwingine anaweza kuwa bora kuliko dai wa aina hiyo. Daktari hata siku moja hayuko tayari kumuua mgonjwa, lakini hamu yake, ghamu yake, target yake vipi anaweza kuondoa ugonjwa na sio kumuondoa mgonjwa. Sisi leo tuna dili, tuna focus na wagonjwa badala ya kudili na magonjwa yao. Walidhalika na wa challenge madai wenzangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapatapo juu ya mimbari yake kumfedhehesha hata mmoja katika umma wake, katika masahaba zake. Na akizungumza anazungumza anasema, fama balu aqwamin yaf'aluna kadha wa kadha, wana nini wanaofanya kadha wa kadha. Na anawajua. Hadithatul ifki, Bibi Aisha alipozuliwa uongo, As-Siddiqa bintu As-Siddiq Al-Habiba zawjatu Al-Habib, atharu imra'a fi hadha al-alam, barra'aha al-Qur'anu al-Karim. Qur'ani imemtukuza ikamsafisha, aya 10 ndani ya Suratul Nur. Alizuliwa uongo na Mtume akawajua wote wanaoeneza jambo hilo. Bahati mbaya mpaka kipenzi chake Hassan ibn Thabit ambaye ndo msomaji wa mashairi zama za Mtume, na yeye akaingia kwenye matatizo, na yeye akabebwa na mkumbo. Mtume akawajua wote, akapanda mimbarini akatoa hotuba ya kusikitisha sana. Miongoni mwa maneno yake anasema, kuna watu yuudhuni fi ahli, kuna watu wananiudhi mimi kwa familia yangu. Wallahi mke wangu sijapatapo kuona kibaya kwake. Hakuambia nakujua Hassan, nakujua na kuona una maana. Tena Mtume anamwambia Hassan, fyatua mashairi yako katika vita kwa support wale mujahidun. Anamwambia na Ruhul Qudus akupe nguvu, yani Jibril anakupa nguvu, mwaga mashairi hayo, anamwambia. Hakusema kwamba ni fulani na fulani na fulani na wataja leo na wachana na wapasua, hakusema. Sema kuna watu wananiudhi, wananisononesha juu ya familia yangu. Kitendo cha kueneza maneno machafu dhidi ya familia yangu huko ni kuniudhi, na wallahi familia yangu, anakusudia Aisha, sijapatapo kuona baya au kujua baya dhidi yake. Huyu ni Mtume Muhammad jamani, sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuwa ni moyo laini, haukuwa moyo mgumu. Hakuwa na maneno machafu, hakuwa na maneno magumu, hakuwa na maneno ya kujeruhi. Maa hadha kullihi, pamoja na yote hayo, alikuwa hafumbii macho maovu, alikuwa anayakataza.
Hadithi zote leo tunazitumia katika kuharamisha haram na kuhalalisha haram, si zimetoka kwake? Hizo hizo kazipenyeza kwa watu kwa uslubu ulio mzuri. Hadaf ya da'wa ni nini? Niliwauliza hapo ni kwamba watu Allah awaongoe, Allah awaonyeshe haki kuwa ni haki waweze kuifata, waweze kuiona batil kuwa ni batil waweze kuiepuka. Sawa si sawa? Sasa vipi wewe yule mtu ataongoka ikiwa uslub unaotumia ni kumtukana na kumdhalilisha? Umemwona mtu kaingia msikitini katoboa baharia, katoboa sikio, kaja na kihereni. Makosa si makosa? Si vazi la kike, si pambo la kike, sio ndivyo sivyo? Usiangalie hereni kwanza, angalia pamoja na uchekbobu wake na hereni lake na ubaharia wake, anaswali sala tano, ana kitu hana kitu? Imani anayo hana? Upande wa pili ana makosa, sio? Usiangalie makosa, angalia imani iliyomsukuma. Ukipanda mimbarini, mnaotoboa masikio, kama mnataka kuposwa mseme tu, se tupo, mwanaume mzima una hamu ya kuolewa, aswali tena msikitini kwako, na hujampata umemkimbiza, na akhera atakushtaki, hakunisaidia. Na Waislamu mnanielewa hamnielewi? Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemgundua anapomaliza kuswali analeta adhkar. Baada ya swala, kilichothibiti kuleta adhkar kwa nasi ya Qur'ani, fa idha qadaytumus salata fadhkuru llaha, mkimaliza kuswali mumdhukuru nani? Allah. Katika nyiradi zote anazozisoma, uradi mmoja alikuwa anaghafilika nayo. Mtume alipogundua hilo, anataka kumwelimisha, hakumwambia ayawe Muadh. Wa Yemen wasema yahwen yahwen alaik, ya khsara alaik, khasara tupu wewe. Yani wewe sahaba wangu na kutegemea uradi huu na kupiga chenga. Hakusema. Mimi na wewe tungesema hivyo, si ndio? Yaani jamaa rafiki yangu ujanja wote uradi haujui. Hakusoma huyo, si ndio? Dakika mbili na elimu na mnyima kwa kutomjua kitu kimoja, au alikisahau au alighafilika nayo, si ndio jamani? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshika Muadh mabega yake. Sheikh wangu, hebu njoo piga magoti hivyo, elekee hivi. Natoa mfano jamani, mimi si Mtume na huyu si Muadh, natoa mfano, ndio? Mtume achukua mkono wake mtukufu anamshika. Sasa ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Muadh, mimi nakupenda sana. Jamani, mtu akikushika hivyo unajisikiaje? Alafu anayekushika ni khairu khalqillahi kullihim. Kakae ndugu yangu, Allah kupende. Anamshika sana Muadh, wallahi inni la uhibbuk, wallahi mimi ninakupenda. Kamtengeneza kwanza, sio? Kamteka kwanza, sio? Kisha kamtumbukizia lake. Fala tada'anna dubura kulli salatin qawla Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Lakini da kubwa zima kujifanya fanya una sunna, sunna gani unajua wewe hata adhkari na kushinda wewe? Mtu mzima hovyo. Hakusema. Muadh kaondoka pale na furaha. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum akienda katika Hajarul Aswad akitia kichwa na busu, anawapa taabu masahaba. Alikuwa imlaq, pande la baba, kumtoa kazi. Mtume akagundua kwamba huyu anawakwaza wenzake kwa sababu amepanda hewani, pande la baba. Hakumwambia we bonge, oya bonge, kifua cha ukuta, we vipi rafiki yangu wewe bwana we. Mabonge bonge tabu kweli kweli, usiwawekee watu usiku wewe, hakusema. Akasema ya Umar, wallahi innaka la rajulun qawi. Umar, wallahi Allah amekupa nguvu wewe, najifakhiri kwako katika makomando wangu wewe, Allah amekupa nguvu wewe. Jamani, mwanadamu hapendi sifa. Mtume anamsifia Umar bichwa hilo, si ndio hivyo kibinadamu eh? Sema fala tuzahimanna an-nasa inda al-hajar. Una nguvu mashallah.
Busu haraka, nenda. Unawapa zahma watu, usiwape zahma katika hajar. Huu ndio uslubu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukirudi katika suratu Taha, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, nendeni Musa na Harun kwa Firaun mkamlinganie, mkampe da'wa, hakika yake amechupa sana mipaka. Faqula lahu, mwambieni qawlan layyinan, maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka akazinduka au akapatwa na hofu. Maneno laini humjenga mtu ajirudi. Maneno laini humfanya mtu azinduke. Maneno laini humfanya mtu apate hofu. Umekutana na kijana wa Kiislamu kapiga cheni, vipi hali, salama, kana kwamba hujaona cheni lake, hujambo, mzima, nipe namba yako na shida na wewe, kesho nataka tutoke sehemu kidogo, unambeba unaenda naye kwenye restaurant yoyote hapa hapa Tanga, nenda naye Bukhari pale kwa kina Ibrahim, mnakula bwana, tujuane bwana, sisi ndugu. Kesho yake haje na hiyo nini, hiyo hereni, hiyo nini, hiyo chain haji nayo, ana appointment nawe kiaina, anachomoa. Basi unataka kumpa dawa, mwambie wallahi wewe ni katika vijana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi nawe katuita ndugu zake, ndugu zake. Anaambia masahaba, kuna ndugu zangu wameniamini hawajaniona, vipi wakiniona? Masahaba wakasikia wivu, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi na maana sio ndugu zako? Akasema bal antum ashabi, bali nyinyi ni masahaba zangu, ndugu zangu ni wale watakaokuja baada yenu. Ni mimi na wewe ni ndugu yake na Mtume. Akikuona hivi Mtume ghafla Allah akamshusha, ghafla karudi kakukuta hivi, atajisikiaje? Wallahi utaona sura yake inaingia na haya. Lakini wewe vipi mwanangu, mbona sikuelewelewi? Wewe mchumba nini rafiki yangu bana eh? Wewe bana vipi wewe, sio riski nini wewe? Atakujengea chuki, hujamsaidia, hajaacha. Waislamu tuko pamoja. Moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu sikilize moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kijana mmoja katika masahaba, Mtume akiwa na masahaba zake, kaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Rasulullah, idhan li bizina, ya Rasulullah, naomba unipe kibali maalum, nipe ruhusa nizini. Ungefanyaje? Huyu jamaa mjinga nini? Mpuzi nini? Angekutoka mengi, si ndio? Lakini kwa nini usigeuze shilingi upande wa pili? Mpaka anaomba idhini ya kuzini. Ana imani hana imani? Kwani angeamua kwenda kuzini Mtume angemwona? Mbona watu wengi wanazini tu? Ndio siku moja nikuonyesheni mfano. Niliwahi kuwachorea Waislamu wa msikiti wa Qiblatain kitu hichi. Naomba mniwe radhi na nyinyi kuchoreeni, japokuwa karatasi yangu hii ni ndogo sana. Ili karatasi mnaliona? Mnaona nini nyinyi wa mbele? Wewe shehe unaona nini? Doa jekundu. Na wewe katikati unaona nini? Doa jekundu. Huku doa jekundu. Wote mmekosea. Wote mmekosa. Niulizeni, wewe unaona nini? Niulizeni. Semeni kwa pamoja. Mimi ninaona rangi nyeupe asilimia 99.9 na kijidoa chekundu. Uongo kweli? Hapa kuna rangi ngapi? Ipi na ipi? Nyeupe na? Kwa nini mnakimbilia kuona madoa tunyie, kasoro tunyie? Ndio Waislamu wa zama hizi. Ndio wakasemaga Waswahili, ukiona banzi katika jicho la mwenzio, ukitaka kutoa banzi katika jicho la mwenzio, Toa boriti kwanza katika jicho lako, si ndio jamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na macho kama haya, ameona kijana na imani, hakuangalia aljanibu salbi. Hivi ni hasi au chanya ile salbi? Negative ni nini? Ni chasi au hasi? Mtume hakuwa anatazama vitu kwa macho ya hasi, anapenda kutazama kwa macho ya chanya, positive, au sio? Siku zote hatazami negative. Kaja kijana, masahaba wakakasirika, huyu jamaa ana adabu nini? Fazajaruhu, wakamkemea, we vipi, huna adabu, unazungumza mbele ya sayyidu sadat wa qaidu alqadat arrahmatu almuhdah wanni'matu almuzdah wasiraju almunir, unamletea mtume upuuzi. Ya Rasulullah, mimi kijana wako Muislamu nimeshikwa, ya Rasulullah, mimi ubovu wangu ndo huo, zina tu kiniruhusu mimi nitaupiga mwingi kwenye Uislamu. Nyinyi mkatazama, ya mshenzi, mpuuzi, hana adabu, mwana haramu, mtampa majina yote, sio? Mtume aona huyu kijana hapana, huyu ana imani, umemsukuma kuja kwangu. Akasema da'uh, da'uh, mwacheni. Akamwambia njoo, udnu minni, sogea. Akasogea, akamshika, akamwambia atardahu li ummik, vipi waonaje mama yako mzazi, unaridhia atokee sharobaro moja sasa hivi akamchukue mama yako akazini naye? Akasema la, la wallah. Akamwambia unaridhia dada yako? Akasema la wallah. Binti yako? Akasema la wallah. Anti yako? Akasema la wallah. Shangazi? Akasema la wallah. Akamwambia vivyo hivyo watu hawaridhii mama zao, dada zao, mabinti zao, anti zao, shangazi zao, mtu kuwaharibu na kuwazini. Kammaliza kijana, kashuka kanywea. Kisha mtume akajua Ibilisi kashatia doa katika moyo wake, kashampa mawazo, akachukua mkono wake mtukufu akamwekea kifuani, akasema Allahumma tahhir qalba, Allah na kuomba utakase moyo wake, wa hassin farja, na uhifadhi utupu wake. Wewe leo ungempiga, kampa dawa, kamwombea na dua. Kijana anasema hakutoa mkono wake katika kifua changu, ila hakuna kijana anayechukia zinaa kama mimi. Automatically kabadilika, anachukia zinaa. Waislamu mnanielewa? Haya, njoo kwa yule bedui aliyokojoa katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi kila siku tunasema tunampenda Mtume, si ndio hivyo? Si ndio jamani? Tunampenda, tumpende? Kumpenda ni lazima, na kumpenda ni imani, na asiyempenda hana imani. Na tunasema pia sisi tunafata mwenendo wake, tunafata sunna zake, sio? Na tunajiita watu wa nini? Wa sunna, eh? Sunna hizi ziko wapi? Hii sunna hizi, maneno mazuri yasiyokuwa na ukakasi, yasiyojeruhi, yasiyokashifu, yasiyokuwa na matusi, moyo usiokuwa mgumu, moyo laini, uko wapi? Mbona wewe mzee wa ngenga, mzee wa gubu, mbona huna moyo wa Mtume? Si tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi mfano mzuri wa kumwiga. Bedui anatoka mashambani anaingia katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Unajua ni msikiti wangapi kwa utukufu? Wangapi? Wa pili. Sala moja anasema katika msikiti wake ni sawa na swala 1000 katika misikiti mingine kasoro msikiti wa Makka. Msikiti wa Makka ukiswali swala moja, isha moja katika msikiti wa Makka ni sawa sawa na sala 100,000 misikiti mingine. Na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala moja ni sawa sawa na swala 1000. Anakuja kwenye msikiti mtukufu, kashikwa na haja, na msikiti haukuwa kama huu, mazulia mashallah, mamarumaru, changarawe, akajua ni sawa na zizi la ng'ombe tu, kamwaga habari zake msikitini, na Mtume yupo.
Masahaba wapo? Masahaba wakaja juu. Angalieni alivyokuwa ni mwalimu wa ajabu sana. Akasema da'uh, mwacheni, la tuzrimuh, msimkatishe. Eti mwacheni aendelee kumalizie habari zake. Mwacheni, mwacheni amalizie. Amemalizia ndugu zangu, kajisaidia vya kutosha, kilo za maana, lita za maana za mkojo wake katika nyumba ya Allah. Fa arada an yulaqinahum darsa, akataka kuwapa darsa, hikma katika da'wa. Akawaambia, kachukueni ndoo za maji. Akili ya kawaida, nani alipaswa akachukue ndoo za maji aje amwagilie uchafu wake? Nani? Si yule aliyekojoa? Akamwacha. Lugha nyepesi ya mjini, kana kwamba anataka kuwapiga kwamba hichi mlichokifanya sicho, sasa nakufundisheni. Sasa kachukueni ndoo za maji mmwagilie mkojo wake. Kibarua wana kama kunungunika wananungunika, hii sasa ishakuwa is too much, katuacha tusimpige msikitini, anakojoa, anatuombea mwacheni amalizie mzigo wake, alafu kusafisha tusafishe sie kibongobongo, tungesema hivyo, si ndio hivyo eh? Yeye akamfanyaje? Kaambia njoo, alikaa mbele kama njoo, akampa dawa, kama innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa ajili ya hili. Hivi kuna kosa kubwa kama mtu kukojoa msikitini? Lipo kama hilo? Hii si najis, ana najisi nyumba ya Allah, ama sio? Akama innama lis-salah wad-du'a wadh-dhikr wa qira'ati al-Quran, hapa ni pahala pa ibada, pahala pa sala, pahala pa dhikri, pahala pa kusoma Quran, pahala pa ibada. Alipomgonga jamaa akamwingia, machozi akaanza kumtoka, akanyanyua mikono mbinguni akasema, Allahumma irhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. E Allah, nihurumie mimi na Muhammad na usimhurumie mwingine pamoja na sisi. Tuhurumie wawili tu, mimi na Muhammad. Akacheka mpaka meno yakaonekana. Akasema ya hadha laqad hajjazta wasi'a. Sema pole pole, taratibu, ado ado. Rahma ya Allah ni kubwa, ume squeeze kwangu mimi na kwako, na wao pia waombee rahma. Nini maana dua hiyo? Ni rahamu mimi na Muhammad tu. Maana yake mimi mjinga, mimi sijui, sina elimu, nimebugi mimi, ama sio? Sasa hawa badala ya kunielimisha na kunipiga. Wakasema baadhi ya ulama, Mtume sallallahu alaihi wasallama ana akili kupita maelezo. Hikma ya kumzuia ilikuwa ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, wakati anakojoa wangeanza kumvamia, wangemstua kibofu chake, angepata matatizo. Wakasema hikma ya pili, wangemkimbiza, angeeneza mkojo msikiti mzima, wasingelijua wapi na wapi pamedondokea mkojo. Ni bora pale pamoja mujue ni sehemu maalum nasafisha. Ana akili hana akili? Acha hilo Waislamu, nitaomba imamu ikikupendeza tuadhini pamoja, tukimu pamoja, swali pamoja kwa leo, sawa eh? Ikiwa hili halitoshi, katika vita vya Hunain Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anagawa zile ngawira. Maskini akipata ngawira ghanima anagawa kwa masahaba zake. Mtu mmoja akamtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza alivyokuwa hana adabu. Anamwambia i'dil ya Muhammad, i'dil ya Muhammad. Muhammad, fanya uadilifu kwenye kugawa. Anamtuhumu nani? Muadilifu nambari moja duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wailak, ole wako wewe, una nini wewe? Idha lam a'dil faman ya'dil, ikiwa mimi sijawa mwadilifu, nani tena atakuwa mwadilifu? Laqad khibtu wa khasirtu in lam a'dil, nitakuwa nimeangamia na nimepata hasara nisipofanya uadilifu.
Na kumfanya chochote. Wewe leo shekhe wa zama hizi, tena mbele ya watu, ungefanyaje? Imamu, mkono wako unaona unapendelea. Ittaqillah imamu, gawa sawa, haki sawa kwa watu, mbele ya watu wote. Kuanzia hapo chuki na uhasama utaanza na yule mpaka kiyama hutompenda. Akasimama Umar ibn Khattab akasema, da'ni ya Rasulullah adribu unuqa, ewe Mtume, niache nimpige shingo lake huyu, nimkate shingo, nimkate shingo, hana adabu. Akasema, maadha Allah, Allah anikinge kufanya hivyo, an yatahaddatha an-nasu anni aqtulu ashabi, Allah anikinge na hilo, watu kuja kunizungumza Muhammad anaua masahaba zake, na akamsamehe bure. Acha hiyo, katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi ya Anas. Anas anasema nilikuwa na Mtume, alijifunika shuka fulani, burda Najrani, kutoka maeneo ya Najran. Nyuma yetu kuna bedui amekuja akamvuta Mtume kwa nguvu mpaka ile shuka aliyojizungushia hapa ikamtoa alama kwenye shingo lake. Nini tatizo? Unataka nini? Ukimtaka mtu si mjie mbele umsemeshe, si ndio? Anamwambia ya Muhammad, a'tini min mali llahi alladhi indaka, nipe katika mali ya Mungu, mali ya Allah, katika khazina, katika baitul mal kuna mzigo umeingia, zaka imeingia kwako, nipe mali ya Mungu, sio mali yako. Jamani, utovu wa nidhamu sio utovu wa nidhamu. Alifanya nini Mtume? Fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alicheka maskini. Kisha thumma amara lahu bil'ata, akatoa amri, mpeni. Jamaa kaingizwa store, kabeba kabeba, anaondoka. Akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahsantu ilaik, vipi, nimekutendea ihsan, nimekutendea mema, nimekufanyia sawa sawa? Jamaa alivyokuwa hana adabu akamwambia, la wala ajmalta, haujafanya ihsani wala hujafanya vizuri, bado umenipunja. Akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa amri, akasema mpeni. Wakati anasema haujanifanyia ihsan wala hujanitendea mema, umenipunja, hujanipa navyotaka, na shida nyingi, familia yangu ni kubwa. Faghadiba almuslimun, masahaba wakabadilika, wakakasirika, wakasimama, haiwezekani akatukanwa mbele yetu. Faashara ilaihim an kufu, akaambia kaeni, mwacheni. Anatoa amri, mpeni, amepewa, mwongezeeni, akaongezewa. Amefungasha, akamwambia vipi, ahsantu ilaik, hapo vipi, nimekufanyia jema? Akamwambia naam, jazakallahu min ahlin wa ashiratin khaira, Allah kulipe kila la kheri kwa ulichonipa, familia na jamaa watafurahi leo. Kisha akatoka anaimba, anasema hakuna anayetoa utoaji wa kutohofia kufilisika kama Muhammad, hamna kama Muhammad. Baada ya siku mbili anarudi mfuasi mzuri wa Mtume, kamkubali Mtume, maswahaba wakamwekea kinyongo, hawamtazami vizuri, wamemind. Akagundua, akasema njoo, majuzi ulipokuja ulinikosea, hawa wananipenda hawa, wamekuwekea kinyongo, wewe ushatubia na mimi nishakusamehe, hebu simama nisifie mbele yao waone umebadilika. Akasimama akatoa mashairi kwamba anatoa utoaji wa mtu asiyehofia, hakuna kama Muhammad. Akasafisha nafsi za masahaba zake. Hikma unaiona hiyo eh? Ndugu zangu, nikiwa mwishoni mwishoni, hadithi ya yule aliyemuingilia mke wake mchana wa Ramadhani, sahihi kabisa. Anakuja mbio bila ya salamu, ya Rasulullah, halaktu halaktu, nimeangamia. Mtume anamuuliza wama ahlakaka, akamwambia we vipi, toa salamu kwanza wewe, we vipi rafiki yangu baba. Hakusema halaktu Ya Rasulullah, nimeangamia, nimeangamia. Alafu tahamaki naye kaunganisha, wama ahlakaka, nini, kulikoni, kuna nini, kipi kimekuangamiza? Anaonyesha msaada wa haraka kwake, anamwambia waqa'tu ala mraati fi nahari Ramadan, mchana huu kweupe Uislamu umenishinda, saumu imenishinda, nimemwingilia mke wangu. Majawabu yakoje? We bwege nini? Muone vile kujifanya fanya kidume, itakula kwako, we subiri tu. Alisema hivyo, kusema hivyo pale pale akamtafuta suluhisho, akamwambia hal tajidu ma ta'tiqu bihi raqaba, una pesa, una uwezo ukamnunue mtumwa umwache huru ili iwe kafara yako, kifutio cha kosa hili ulilolifanya? Akasema la, sina uwezo huo. Akamwambia fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Akasema la, siwezi. Option ya pili hawezi. Option ya tatu, fahal tastati'u an tut'ima 60 miskina, je, unaweza kulisha maskini 60? Akasema la, siwezi. Mtume kamtafutia suluhisho la kwanza nini? Kuacha huru mtumwa. Suluhisho la pili, kufunga miezi miwili mfululizo. Suluhisho la tatu, kulisha maskini 60. Yote matatu, vyote vitatu haviwezi. Ndio pale akaketi na Mtume naye akakaa kimya, hakumwambia ah, basi bana, we bwana hutaki msaada? Muona bwana, mimi nimejitahidi kukutafutia suluhisho. Sasa wewe rafiki yangu, kununua mtumwa kuacha huru huwezi, kufunga miezi miwili mfululizo huwezi, kuacha kulisha maskini 60 huwezi. Sema ya Rasulullah, mimi ni maskini, sina uwezo wa kumnunua huo mtumwa. Miezi miwili mfululizo, mwezi mmoja tu mimi umenishinda, nimevunja miko, nimemwingilia mke, hii miwili sikurudia rudia kila siku mambo hayo. Maskini 60, sasa mimi mwenyewe ni pango pakavu tia mchuzi, sina uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi na huyo jamaa akakaa, yani kana kwamba anamwambia hapa siondoki mpaka unisaidie. Akakaa, akakumbuka, akasema, akamtuma sahaba mmoja, kama nenda nyumbani kwangu, nina tende katika pakacha au ndoo au mfuko, tende zawadi nimeletewa, hebu lete zile tende. Tende zinaletwa, anampa, abachukua hizi tende, nenda kawalishe maskini, ili Allah kufutie kosa hili ulilolifanya la kumwingilia mke mchana wa Ramadhani. Yule bwana akamwambia, aala labataiha afqara minna ya Rasulullah, hivi Mtume, wewe unavyojua Madina hii nyumba zote zilizokuwa katikati ya majabali hapa Madina, kuna nyumba fukara kuliko nyumba yangu? Kuna nyumba pangu pakavutia mchuzi kuliko mie? Kweli hizi tende nikawape wengine, mimi mwenyewe na njaa ndani? Jamaa hatari, anapewa msaada na chakula anakipigia mahesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhahika hatta badat anyabu, akacheka mpaka meno yake magego yakaonekana. Akwambia, la, unajitia msanii. Kama wewe msanii, mijumba la sanaa kwa taarifa yako. Hakumwambia, akacheka. Kitu gani kimemchekesha? Yaani huyu kaja, moja haikai, mbili haikai, pressure iko juu, kachanganyikiwa. Nimemaliza jambo lake, nampa mzigo sadaka, ukawape maskini ufutiwe madhambi. Kasahau alikotoka na matatizo alionayo, anayapigia mahesabu, anapigia mahesabu zile tende. Akafanyaje? Akaambia, idhhab fa at'imha li ahlik, chukua hizi tende kale wewe na familia yako, na kwa hili Allah amekufutia kosa lako. Wallahi, na apa kwa utukufu wa Allah, tukichunguzana leo mashekhe wa zama hizi, madai wa zama hizi, walinganiaji wa zama hizi, tukichunguzana kwa undani, Tuna mapungufu mengi sana, pamoja na madai mazuri tunayoyadai mdomoni, tunampenda Mtume, tunamfuata Mtume, sisi ni watu wa Sunna, lakini sisi ndio tunaongoza kujeruhi Waislamu kwa ndimi zetu. Sisi ndio tunaongoza kutukana watu. Sisi tunaongoza kukimbiza watu msikitini. Sisi tunaongoza kukashifu watu. Misikiti leo inatumika kuwa ni manabir za kutukana Waislamu. Mashehe wao kwa wao wanatukanana kupitia msikitini. Sasa hivi adui wa msikiti ni msikiti. Zamani adui wa msikiti ni baa. Uongo kweli? Inafika pahala leo maduati wa sasa hivi, mtu anaandaa khutba, anaandaa muhadhara, risali nzima, badala kuwaelewesha watu, kuwafundisha, kuwapa ilmu, kuwakumbusha, anamchambua mwenzake. Kasoma wapi? Mwalimu wake nani? Ametunga vitabu vingapi? Hajui kitu huyo, kapinda huyo, kapotea huyo, kadha kadha huyo. Kwani wewe umetumwa kwa ajili ya kutuambia hayo? Wewe Allah amekuleta, amekupa hicho alichokupa katika ilmu, amekupa ili uje useme hayo, au tuambie qala Allahu qala Rasulullah? Ewe Waislamu, hebu niambieni, Allah katuleta kwa ajili ya kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani mwenye maneno mazuri zaidi kuliko yule anayewaita watu kwa Allah jalla fi ulah? Hakuna kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema innama bu'ithtu muallima. Bibi Aisha alisema nini? Mayahudi walipita kwa Mtume wakamwambia assamu alaika, lamu wakaondoa assamu alaika, maana yake umauti ukupati, angamia we Muhammad, kufa. Aisha kanoti hiyo. Mtume naye akasema wa alaikum, na nyie juu yenu. Bas kaambia wa alaikum, na nyinyi juu yenu. Aisha akasema ya Rasulullah, hukusikia alichokisema? Walaani hao? Akasema la, sijatumwa kulaani watu, innama bu'ithtu muallima, nimetumwa kuwa mwalimu. Myahudi huyo kakataa kumlaani. Malaika wawili walipomshukia alipopigwa mawe maeneo ya Taif, kama ya Rasulullah, Jibril anamwambia nimekuja na malaika wa majabali, toa amri, tutawababiza na majabali mawili, kuchi na hii, wamekwisha, watakufa wote. Akasema hapana, natarajia Allah atatoa katika migongo yao watoto watakaomwabudia Allah jalla fi ula. Akakataa kuangamizwa. Sisi leo tunatakiana mabaya, mtu anataka mwenzio afe, haya kisha kufa. Ndio akasema Imamu Shafi'i, tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha biauhadi. Wametamani watu mimi nife, Shafi'i, na nikifa hiyo ni njia sio ya kwangu peke yangu, na utakufa tu, tutakutana huko. Kwa hiyo Waislamu, wasia wangu kwenu nyote, mashekhe, madai, walinganiaji, walimu, tubebe moyo wa Mtume Muhammad, tufanyie kazi aya hii katika Alu Imran, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno machafu. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno ya kutukana. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno ya ukakasi. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno ya kujeruhi. Ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu. Lanfaddu min hawlik, wangelikukimbia na wasingelikuzunguka. Labudda min ad-da'iyati an yakuna kasaban, Dai lazima achume watu, dai lazima ahakikishe watu wanamzunguka kama vile nyuki anavyozunguka jumba lake la asali. Dai hatakiwi watu wamkimbie. Dai hatakiwa achume watu, awafikishie watu. Na sisemi kwamba msikataze maovu. Dini gani sasa kama ukatazi maovu? Kataza maovu, kataza shirki, kataza bid'a, amrisha sunna, lakini kwa uslubu mzuri, uslubu mzuri. Hakuna pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutukana, na hakuna pahala Mtume sallallahu alaihi wasallam amelingania ulinganiaji wa kujeruhi watu, bali anatuambia yassiru wala tuassiru, fanyeni wepesi msifanye ugumu. Wabashiru, toeni bishara kwa watu, wala tunafiru, wala msiwakimbize katika dini ya Allah jalla fi'ula. Nihitimishe na kisa kifupi sana cha Thamamatu ibnu Athal. Thamama, mashekhe zangu, alikuwa Makka, alikuwa kafiri mkubwa sana. Makuraishi wamepanga wakapanga wakapanga namna kumuua Muhammad, wakashindwa. Thamama akajicommit, akasema mimi niko tayari kuwapumzisha na huyu Muhammad, lakini na watoto na mke ndafanyaje? Wakatokea wale machifu mabonyenye wa Makka, wakaahidi watoto wako tutawalea, tutawasimamia. Hii ni ahadi, wamekula. Thamama akabeba panga lake, anaelekea Madina kwenda kumtafuta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anafika Madina, ndugu zangu, na alipokuwa mshamba, upanga kaukamata mkononi badala ya kuficha. Tahamaki anakutana na komando imlaqul islami wa faruqu hadhihi al-umma Umar ibn al-Khattab, semeni radhiyallahu anhu. Kama ya Thamama, min aina ila aina, watoka wapi waenda wapi? Ara sharra fi ainaik, naona shari katika macho yako, wapi unaenda? Si akaingia cha kike kama mnavyojisemeaga, akaingia cha kike akamwambia jitu liaktula Muhammada, nimekuja kuwapumzisha Makuraish na Muhammad, nimekuja kumuua Muhammad. Anazungumza na waziri wa ulinzi wa Bwana Mtume Muhammad Umar. Akamwambia la, akamwaresti hapo hapo, akamkamata, akamnyang'anya silaha, akamvua nguo yake ya juu, akamfunga mikono kama pingu, akambeba mpaka msikitini, akamfunga katika nguzo ya msikiti. Mtume amekuwa amepata kailula, amelala kailula. Salatul asri ilipoingia, Mtume anaingia msikitini wa kwanza, anamkuta Thamama kafungwa katika nguzo ya msikiti, na Umar yupo, na Mtume anajua huyu sio Muislamu. Akasema vipi, kulikoni, kuna nini? Akasema Rasulullah, huyu bwana katoka Makka, amekamata upanga unameremeta, anatangaza na kutafuta, anataka kukuua. Ingekuwa mimi na wewe ingekuwaje? Muweni huyo, maliza, si ndio? Akamtazama, akasema huyu ina maana alikamatwa muda mrefu, huyu hajala huyu. Hal ahdartum lahu ta'aman ya Umar, hivi mmempa chakula huyu? Mmempa chakula? Waswahili tunasemaga nini? Adui wako muombee njaa. Yeye adui wake anampa chakula. Umar asema hey, chakula tena? Huyu si mbaya adui huyu. Umar kwa unyonge wa hali ya juu, la ya Rasulullah, sikumpa chakula. Yaani anatamani kumpa chakula cha nini? Akamtuma Bilal au mmoja katika masahaba, nenda kwa wake zangu, kuna bakuli ya maziwa ya akiba kawekewa na wake zake, ayanywe usiku, chakula chake cha usiku, leteni. Chakula kikaletwa, maziwa yameletwa, asa mfungulieni, fuku qaida, mfungulieni. Akafunguliwa, mpeni maziwa. Jamaa alivyokuwa hana noma wala kokoro, kayanywa bwana, yote kamaliza bwana, hana aibu hata chembe.
Anamwamini, hawezi kumtilia sumu huyu. Kisha akamwambia aslim ya Thumama, kuwa Muislamu. Unategemea nini? Akasema la ya Muhammad, hilo haliwezekani Muhammad, siwezi kuwa Muislamu mimi. Hii umekuja kuniua, umekunywa maziwa yangu, uko chini ya himaya yangu, unaleta jeuri. Akamwambia tena aslim ya Thumama, silimu ewe Thumama. Akasema la ya Muhammad. Akamwambia mara tatu, aslim ya Thumama, silimu ewe Thumama. Akasema la ya Muhammad. Umar kashachomoa, anasubiri tu kengele ilie, tukata kichwa, kichwa kinakatwa. Akamwambia atliqu sarah, nenda rudi ulikotoka, acha ya mambo yako ya kijinga, toka rudi kwenu. Kamwachia bwana, kamwachia. Ndio Thumama anaondoka hatua 20, anarudi. Anarudi. Umar akasema ya Rasulullah, wallahi nammaliza huyu sasa, anakuja kukuua huyu. Mtume anasema mwache, mwache. Thumama anafika kwa Mtume hatua mbili, machozi anamtoka, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume akastaajabu, limadha lam taslim hinama amartuk, kwa nini hukusilimu nilipokuamrisha mara ya kwanza na ya pili na ya tatu? Akasema ya Rasulullah, wakati ule unaniamrisha nisilimu, niko chini ya himaya yako. Watu huko kwetu Maka wangesema nimesilimu kwa sababu niko chini ya ulinzi, nilikuwa na kuogopa, naogopa upanga lako, lakini uliponiacha huru, nimeondoka, nimeamua dunia ijue na kuja kusilimu kwa khiari yangu kwa sababu ya moyo wako. Huyu ni Muhammad jamani, sallallahu alayhi wasallam. Nani kama Muhammad? Hakuna kama Muhammad. Basi tujaribu kujipamba na akhlaqi zake. Na hili pia ni sunna au sio sunna hii? Kuishi na watu vizuri si sunna hiyo? Ni sunna. Tulibebe hili, tuyafanyie kazi hayo, tuwe laini, tuwe na tabia laini. Nikisema tuwe laini, sikusudii uwe legelege, mikono yako vilegelege, sikusudii hivyo. Nakusudia kwa mkakamavu, lakini moyo wako uwe moyo laini. Ndio moyo wa Bwana Mtume Muhammad, uwe na tabia laini. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatuja kutuma isipokuwa upate kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Tungejipamba na tabia zake na sunna zake kikweli kweli, dunia ingebadilika, watu wangesilimu bila sisi kuwalingania. Naomba nihitimishe na hadithi mbili. Mnakumbuka ile hadithi aliambiwa, ya Rasulullah, inna fulana matat, kuna mwanamke amefariki leo. Kanat sawamatan qawamatan wa kanat tatasaddaqu bimaliha, alikuwa mwingi wa kufunga funga za sunna, mtu wa sunna huyo, anafunga funga zote za sunna, haachi, anamka qiyamul layl na anatoa sana sadaka. Matendo haya matatu, funga za sunna, qiyamul layl, utoaji wa sadaka, yanampeleka mtu wapi? Motoni, peponi? Peponi, eh? Walakinaha kanat tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini majirani walikuwa hawasalimiki na yeye, alikuwa akiudhi majirani zake kwa ulimi wake. Akasema nini? Akasema hiya finnar, hiya finnar, yuko motoni huyo, wa motoni huyo. Ulimi umefanya, umebatilisha funga zake za sunna, qiyamul layl, sadaka zake. Baada ya masiku akafariki mwingine mwanamke, akamwambia Rasulullah, wa inna fulana matat, na leo kafa mwanamke mwingine. Yudhkaru min qillati siyamiha wa qiyamiha wa sadaqatiha, inasemekana Ni mchache sana wa kufunga funga za sunna, mchache sana wa kuamka qiyamul layl, na ni mchache sana wa kutoa sadaka. Walakinaha la tu'dhi jiranaha bilisaniha, lakini alikuwa anachunga sana ulimi wake, hakeri, haudhi majirani kwa ulimi. Akasema hiya fil janna, hiya fil janna, huyo yuko peponi, huyo yuko peponi. Hadithi ya mwisho, aliwaahidi siku moja masahaba nyumba tatu zilizopo peponi, na akazigawa katika level kuu tatu. Akasema ana zaimu baitin fi rabadil janna. Zaim ina maana mbili katika lugha ya Kiarabu. Zaim ina maana ya alqaid, kiongozi fulani. Zaim, kiongozi shupavu, mwamba. Zaim pia ina maana ya mdhamini, kama ilivyokuja katika suratu Yusuf, aya iliyo maarufu kabisa inasema nini? Waliman jaa bihi himlu ba'irin wa ana bihi zaim, dhamin, mdhamini. Akasema ana zaimu baitin fi rabadil janna, mimi Muhammad ninadhamini nyumba iliyopo mwanzoni mwa pepo, mwanzoni mwa pepo. Liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa, kwa yule atakayeacha mabishano, mijadala, hata kama ana haki ya kubishana. Mabishano mengi, mijadala mingi haina tija, hayaunganishi, yanafarakanisha na kupandikiza chuki, uhasama na uadui baina ya Waislamu na watu wote kwa ujumla. Kisha akasema wa ana zaimu baitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad nadhamini nyumba iliyopo katikati ya pepo. Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, nyumba hii iliyopo katikati ya pepo ninamdhamini yule ambaye ataacha kusema uongo hata kama anasema anafanya mzaha. Kisha akahamia nyumba ya daraja la kwanza akasema wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad ninadhamini, ninaahidi nyumba iliyopo daraja la kwanza la pepo, first class. Liman hasuna khuluquh, kwa yule ambaye atakuwa ana tabia njema. Nyumba ya kwanza amemwahidi nani? Nani iliyopo mwanzoni mwa pepo amemwahidi nani? Mwenye kuacha mabishano, mijadala, Nyumba ya pili iliyopo katikati ya pepo, mwenye kuacha kusema uongo hata kama anafanya mzaha. Nyumba ya tatu, daraja la kwanza, jirani na yeye, anasema namuahidi yule ambaye atakuwa ana tabia njema. Kwa kumalizia, maulama wanasema husnul khuluq ni mambo makuu matatu: talaqatul wajhi, uso wenye bashasha, uso wa kusmile. Ukimwona mtu ana sura ngumi kama ngumi, ana sura ngumu kama ngumi, huyo sio mtu wa sunna. Ukimwona mtu ana sura ya limao, huyo sio mtu wa sunna. Ukimwona mtu ana sura ya fenesi, huyo sio mtu wa sunna. Mtu wa sunna ana sura ya bashasha. Ukimwona unampenda kabla hajasema. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kitendo cha kutabasamu, kusmaili kwako mbele ya macho ya ndugu yako, huko ni kana kwamba umetoa sadaka. La tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau chochote katika mema. Ukikosa jema lolote, wapokee ndugu zako kwa uso uliojikunja au uliokunjuka. Kunjuka, mafundisho ya Mtume. Sura ya kazi sio sura ya Mtume jamani, tumeelewana eh? Jambo la pili katika husnul khuluq, badhlul ma'ruf, kutenda mema, wafanyie watu mema, kuwa mstari wa mbele kutatua shida za watu ni katika husnul khuluq. Jambo la tatu, kaful adha, jizuie kuudhi na kukera watu. Anayewakera watu kwa vitendo vyake, kwa maneno yake, Kwa kisingizio cha dini, kwa kisingizio cha kumpenda Mtume, kwa kisingizio cha kufata sunna za Mtume. Huyo ni muongo. Mtume amemkataa. Mtume hakutufundisha tabia hizo na hakuwa na tabia hizo, bali alikuwa ana maneno mazuri, moyo laini, tabia zilizo laini, iko simple, anaingilika, anasemesheka, na alikuwa na uslubu ulio mzuri zaidi. Yale niliyoyapatia ni taufiki ya Allah, na yale niliyoyakosea ni mapungufu yangu mimi binafsi, mapungufu ya kibinadamu, na hakuna mwanadamu aliyekamilika. Nashukuru uongozi wa Masjidun Nur kwa fursa hii. Allah awape nuru duniani hadi akhera. Na washukuru Waislamu ambao tangia nimekuja mnakuja kwenye misikiti mashallah, na mnajaa mpaka misikiti mashallah tabarakallah, inakosa mpaka nafasi, mnachungulia milangoni na madirishani. Allah akupeni nuru fi dunya wal akhirah, akupeni kila mnachokitaka, awaepushe na msioyataka, akupeni furaha Waislamu wa Tanga na Waislamu wote kwa ujumla, furaha duniani hadi akhera. Lakini pia nitumie fursa hii nishukuru na mashekhe waliohudhuria, shekhe wetu Sheikh, viongozi wa msikiti nishawashukuru. Sheikh Dr. Salim Al-Qahtani yupo hapa, si kwamba mimi najua kuliko yeye, ni dokta, simpate mimi, lakini amejishusha, amesema tukampe company. Na ni vigumu kuona shekhe anaongozana na shekhe mwenzake, anamsikiliza mawaidha yake, anajisepea shekhe. Kaja kusema nini? Kwa mimi siyajui. Unajua, lakini sikaa naye. Unajua kuliko, kwani ukikaa naye shida iko wapi? Shekhe anajishusha sana. Mwenyezi Mungu amnyanyue duniani hadi akhera. Nimshukuru shekhe wangu Shekhe Uthmani Himedi wa Fumo, ametoka Korogwe. Huyu bwana kaacha wake zake wote wanne siku ya tatu leo. Mashaallah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mwamba huyo, mwamba wa miambani. Lakini Sheikh Mujtaba kutoka Korogwe, Korogwe mbali jamani, si ndio hivyo eh? Kilomita ngapi mpaka Tanga mjini? Karibia 90. Mbali hatua hiyo. Namshukuru sana Sheikh Mujtaba, namshukuru sana Sheikh Khamis Msuri, namshukuru sana Sheikh Mashi, hawa wanne wametoka Korogwe. Namshukuru ndugu yangu kaka yangu Sheikh Haruna Rasi yupo, lakini ni mtu kujiwekaweka nyuma maskini. Mwenyeji wangu hasa Sheikh Said Umar, raisi au mudir wa markaz ya Darul Hadith As-Salafia, namshukuru. Kesho ana shughuli kubwa, namwambia akapumzike, akayajenge. Mimi pia naandaaga shughuli, najua shughuli inakufanya mtu moja haikai, mbili haikai. Asema watu wanaendelea, siwezi kukuacha, niko naye. Sheikh Said pia nakushukuru, na mashekhe wengine ambao utakuwa sijawataja na wamejificha pengine kule siwaoni. Allah subhanahu wa ta'ala awabariki sana, na mnanifanya niipende Tanga, na nimeipenda Tanga. Na rafiki yangu Fumo ana msemo, anasemaga sasa umeshahalalishiwa Tanga. Ana maneno kidogo ya ajabu ajabu. Mzaramu mwenzangu ametokea huko Temeke, lakini kwa Korogwe si mwaka wangapi. Anasema Mtume aliambiwa wa anta hillun bi hadha albalad, we Muhammad umehalalishiwa mji wa Makka, na yeye kahalalishiwa Korogwe. Sasa naambia mwamba, na wewe Tanga tunakuelekea sasa, ushahalalishwa kuwa mwenyeji. Kilichobaki utafute nyumba na wewe ununue, na wewe ijulikane kwamba Sheikh Kishki kwake barabara ya ngapi. Tuseme inshallah. Lakini shekhe wangu Sheikh Ilyas maarufu al-Mubajjal, dai bwana, nasikia mihadhara yake mashallah tabarakallah, yupo na TV yake ipo. Sheikh, nakushukuru sana, Allah wabariki sana, na Allah atupe tawadhu, atuondolee riya na sum'a, atupe ikhlasi ya hali ya juu, atuongezee ilmu, atuongezee ikhlas, atuongezee busara na hikma katika dini, na atutakabalie. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.